Hii ni Moras TV. Tunaendelea kuongea na uongozi wa timu ambazo zitakuwa na mtanange hapo kesho kati ya City Boys na Mkesha United. Kwa mara hii nitazungumza na coach kwa upande wa Mkesha United ili tumsikilize wao wamejipangaje kimbinu, kwa nguvu. Mwisho wa siku basi tuweze kufanya tathmini hata baada ya matokeo ambayo yatapatikana hapo kesho. Moja kwa moja namwalika coach kwa ajili ya mazungumzo. Coach, mambo vipi?
Poa poa poa, ni aje?
Kwema.
Kwema kabisa.
Coach, maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya City Boys yakoje kwa ujumla?
Kwanza tunamshukuru Mungu, timu iko vizuri, hatuna majeruhi. Kwa tunajiandaa vizuri, tunajua City Boys walivyo. Sisi tunachojua ni kwenye mashindano, kwa mpira una matokeo matatu, lakini cha kwanza tunahitaji ushindi.
Mnaingia kwenye hiyo game mkiwa na pointi moja. Ni kwa namna gani hii pointi moja inawapa nguvu au kuwarudisha nyuma kuelekea kwenye huo mpambano?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwenye michezo waga kuna matokeo matatu. Sasa kupata ile draw au sare ni sehemu ya matokeo, lakini sisi hatuendi tena kwa kuangalia ile sare, tunaenda kwa ajili ya kutafuta ushindi ili tutafute nafasi ya kwenda robo finali.
Kuna namna yoyote hizi pointi tatu ambazo wanazo City Boys kwenye kundi lenu na wakiwa ni vinara kwenye kundi lenu, kuna namna yoyote ambayo inawapa kuto kujiamini wakati mnashindana kwenye hiyo game ya kesho?
Matokeo yao walishinda, kwanza walishinda. Kushinda kwao haimaanishi kwamba wanaenda kushinda kesho, kwa sababu mtu akicheza mechi akashinda ni yeye na mechi aliyokutana nayo na mpinzani aliyokutana naye. Sasa hivi wanaenda kukutana na sisi ni kwenye mashindano na sisi tumeingia kushindana, kwa uwezekano kuwafunga upo. Kwa watu wendi kama licha wao ni senior, sisi tunaenda kama junior, lakini haimaanishi kwamba hatuwezi kuwafunga, kwa sababu sisi bado tuna vijana wana nguvu, wana morali, wanaitaka mechi. Kama unavyojua sisi ndio tumebeba jina la kijiji. Kwa hivyo tunataka kutetea na namna gani tunaweza kuonyesha kwamba hata Mkesha kuna vipaji pia.
Kuna namna yoyote kutumia kiwanja cha ugenini inakupa nguvu au inakurudisha nyuma kwenye kutumia kiwanja cha ugenini?
Kwa timu yoyote ile, uwanja wa ugenini ni uwanja ambao mara nyingi sana unampa nafasi sana mwenyeji. Lakini kwenye mpira tunachoamini uwanja wa nyumbani huo wa ugenini ni namna gani wewe ulivyojiandaa na timu yako. Unaweza kwa uwanja wa nyumbani ukafungwa, uwanja wa ugenini ukashinda. Kwa tunachoamini sisi ni sehemu ya uwanja na sisi uwanja wote tunacheza na mpira utatembea, watu wataona. Kwa hiyo mimi tu ni waombe wote wanaoizunguka Mkesha United wajue lazima mpira watauona na matokeo tunayo matatu na lolote linaweza kutokea.
Asante coach.
Asante.
Basi moja kwa moja hayo ni mazungumzo ambayo yamefanyika baina yangu mimi na coach wa Mkesha United. Basi baada ya kuzungumza na coach, nitazungumza na kapteni wa timu ili na yeye tumsikilize kwa upande wao kama wachezaji wamefanya maandalizi gani kumkabili City Boys kwa hapo kesho. Hii ni Kitumu Cup 2024 na hii ni Moras TV. Captain, mambo vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema.
Nyie kama wachezaji kwa nafasi yenu mmefanya maandalizi kiasi gani kuelekea kwenye huu mchezo dhidi ya City Boys?
Kwa sababu mchezo tumejiandaa vizuri. City Boys tunawafahamu wale wachezaji wenzetu. Kwa hiyo hawatupi pressure sana kwa sababu ni watu ambao tunawafahamu hivyo.
Ni kwa namna gani mnapata ujasiri kuwakabili na ukizingatia wale ni wakubwa? Kimsingi ni wakubwa. Yaani ni kwa namna gani basi mnapata ujasiri kucheza na wakubwa zenu na mnajipa matumaini ya kuibuka na ushindi dhidi yao?
Cha kwanza kabisa kama nilivyotangulia kusema awali, tumejipanga. Kwa hiyo ni wakubwa zetu, hatukatai, lakini kwa mwenendo huu, kwa sisi vijana jinsi tulivyo, wale tunawaweza hivyo.
Nakushukuru.
Asante.
Basi baada ya kuzungumza na uongozi, mbele yangu hapa kuna shabiki wa Mkesha United, yeye bwana anataka atoe tambo zake kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya City Boys. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Shwari.
Bwana shwari kabisa.
Nyewe mashabiki wa Mkesha United mmejipangaje sasa kuishabikia timu yenu hii ya Mkesha United dhidi ya City Boys?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa.
Mkesha United ni timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa Mkesha United na tamba sana hapa Mkesha. Kwa hiyo kesho tunapokwenda kukutana na City Boys, na wao wajipange pia kukutana na Mkesha United, kwa sababu Mkesha United inafahamika kama ni jina la kijiji na ni timu ya kijiji kabisa, imeibeba kijiji hiki. City Boys ni kama klabu, lakini haitutishi kuwa ni klabu. Sisi tunajipanga kwenda kupambana na City Boys na imani kesho tutatoka na ushindi mnono.
Yale matokeo yaliyopita kwenye mchezo uliomalizika wa 1-1, ni kwa namna gani kama mashabiki iliwavunja moyo kuendelea kuishabikia timu yenu ya Mkesha United?
Kwanza niseme siku ile kupata sare, tunamshukuru kwanza kudura za Mwenyezi Mungu. Siku ile tumeenda tukitafuta matokeo, lakini Mwenyezi Mungu naye akapanga iwe sare. Lakini na imani kwa siku ya kesho tunapata ushindi mnono, kwa sababu sare ile ilitupa morali, nguvu ya kutosha, na imani kesho tutaongoza kundi.
Wape neno mashabiki wa timu ya Mkesha United.
Mimi ninachowaomba washabiki wa Mkesha United, kesho tuje kwa wingi, tutakuwa na mchezo mzuri. Wachezaji wetu tunawaamini watacheza mpira mzuri tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Basi hapa ni uwanja wa Mkesha United. Tunaripoti moja kwa moja matangazo ya Kitumu Cup 2024. Tukutane tena wakati ujao. Chao.